Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima ametoa pole kwa wazazi wa mtoto Grayson Kenyenye aliyeuawa na watu wasiojulikana, huku akiwataka wazazi au walezi kuimarisha ulinzi na usalama kwa watoto wao. Tukio hilo lililotokea Ilazo Extension jiji la Dodoma Disemba 25, 2024 wakati mfanyabiashara Zainabu Shabani maarufu kama Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa rafiki yake wa kiume ambaye ni ofisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, tukio hilo lilitokea Disemba 25 majira ya saa 1 asubuhi ambapo Mpeta akiwa na mama wa watoto Zainabu alibaini mtoto huyo kuuawa baada ya kurejea kutoka matembezini. Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni, amekatwa na kitu chenye ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha chini ya uangalizi wa dereva bodaboda anayejulikana kwa jina la Kevin Gilbert. Katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari Ijumaa Disemba 27, 2024, Dr. Gwajima amesema wizara yake imepokea kwa taarifa hizo za masikitiko kwa simanzi kubwa kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wake, ndiyo kwanza alikuwa anaanza safari ya ndoto za maisha yake. Natoa pole nyingi kwa wazazi wa mtoto, ndugu na jamaa kwa msiba huu mkubwa uliogusa hisia za wengi. Ametoa wito kwa wazazi au walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto na kukumbuka kuwa tafiti zinaonyesha ndugu jamaa wa karibu ndio wanaoongoza kuwafanyia watoto ukatili, ikiwa ni pamoja na ubakaji, ulawiti na hata mauaji. Nina imani vyombo vya kusimamia sheria vinafuatilia jambo hilo kwa kadri iwezekanavyo ili wahusika waweze kubainika na haki ya mtoto iweze kupatikana, kuwa funzo kwa wengine wanaofanya ukatili kwa watoto. Kwa mara nyingine natoa pole kwa wafiwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mtoto Grayson apumzike kwa amani. Tayari jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu wawili ambao ni pamoja na dereva bodaboda Kevin Gilbert na mtu mwingine ambaye jina lake halijatajwa kwa sababu za kiuchunguzi. Mtoto huyo alizikwa jana Disemba 26, 2024 katika makaburi ya Kilimo Kwanza jiji la Dodoma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.